Kwetu sisi matokeo ni 50 kwa 50. Pointi moja ni muhimu sana kwetu. Tuko kwenye mbio kubwa sana ya kuwania nafasi za kufuzu kimataifa. Kwa hiyo tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi na kurekebisha yale mapungufu machache yaliyokuwemo tuweze kusonga mbele. Kimsingi ni kwamba mechi ilikuwa nzuri sana, wachezaji wametoa kile walichonacho, walimu waliandaa vizuri mechi, imechezeshwa vizuri sana na waamuzi. Lakini mimi ningeomba kwa bodi ya ligi, Elisa imetosha mechi zetu. Amecheza mfululizo mechi nyingi sana. Yaani hii hapa mechi iliyopita, msimu uliopita na Simba hapa yeye. Mechi ya na Simba raundi ya kwanza yeye. Mechi na Yanga raundi ya kwanza yeye. Basi na marefa wengine pia wachezeshe. Yaani tusiwe tu kila siku tukifumba tukifumbua mechi Azam na nani na Yanga au na Simba Elisa kila siku, hapana.
Kwani kuna ubaya gani mwamuzi?
Tuzungushe. Hakuna ubaya basi tu, ila tubadilishe. Yaani wabadilike waamuzi ili mambo yaende. Yaani sio kila siku refa huyo huyo tu. Waamuzi wabadilike, wako wengi basi inatosha. Sio kwa ubaya lakini.
Zaka,
Zaka,
Hapana, sizungumzie, nazungumzia tu isiwe kila siku yeye, yani isiwe kila siku tu yeye mechi zetu na wengine wachezeshe pia.
kama anacheza vizuri kuna shida gani?
Zaka, Simba huwa wanatamba kwamba wanapelekea pumzi ya moto wapinzani wao. Vipi leo nyewe hapa?
Nadhani mmeona kama ndio pumzi ya moto hiyo hiyo, jibu hiyo yenyewe mtakuwa nao. Nadhani kila mtu kaona mechi, kwa hiyo sio cha kuzungumza sana.
Mlikuwa mnapumua kawaida, hakukuwa na joto lolote kimchezo?
Umeona kila mtu ameona. Yaani unajua hivi vitu vingine viko wazi mno. Kuna vitu ambavyo mimi naweza nikasema vile ambavyo wengine hawajaviona. Kwa vile viko wazi mno kama hii, kama ni pumzi ya moto ndio hiyo. Anyway, si basi tumepata mafanikio. Kama walikuwa na nyingine au kama sauti tuliwaambia jana wasiwashe moto hapa uwanjani wameshindwa, kwa sababu hata hizi nyasi ni plastic, hizi zikishika moto hizi hatukai hapa. Kwa hiyo bahati nzuri hakuna mauzauza ya moto uwanjani waliowasha, jambo zuri.
Mlizuia?
Alikuwa kemea tu, ni mapepo, ukikemea pepo, jamani jana nimekemea, basi pepo limeshindwa.
Unafikiri Azam ni sehemu gani ambayo unahisi kwamba wakucheza vizuri ndio maana hawajachukua matokeo ya pointi tatu?
Hapana, siwezi kuhisi. Yani unajua hisia ni kama hautumii macho. Unajua hisia katika milango mitano ya fahamu, kama usipotumia macho labda masikio, basi ndio unahisi sasa kwa milango mingine kama ngozi na nini.
Toa kichwa, mshike kichwa hicho.
Kwa hiyo siwezi kuhisi. Mi kama hatukushinda sisi, basi ni hongera kwa wapinzani wetu, yani kwamba walifanya kazi nzuri, walirudisha goli ambao sisi tulifunga, jitihada kubwa wamefanya. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Zaka za kazi. Ukiambiwa uchague man of the match leo utampa nani?